Wake up, it's a weekend yo. Daxo Chali, huyu ndo producer ambaye anaaminika anaweza akalaunch career ya muziki ya Wema Sepetu. So stay tuned for that. Any day ukimsikia Wema Sepetu ana hit song, ujue imetoka kwa Daxo Chali, lakini pia ndio miongoni mwa wasanii ambao amemrudisha Dogo Janja na pia alisaidia kutoka kwa Lulu Diva. Karibu sana kwenye show.
Shukrani sana.
Umekuja na msanii ambaye utamtambulisha leo kwa mara ya kwanza kupitia video yake, si ndio eh? Ndio video yake ya kwanza.
Yeah.
Anaitwa nani?
Nini?
Anaitwa Nini. Nini, karibu mami, ni aje?
Poa.
Mambo vipi?
Fresh.
Ndio mara yako ya kwanza Friday Night Live eh?
Yeah.
Kwa ulikuwa unaiona tu kwenye TV. Ukasema ipo siku, ipo siku watanikoma. Na leo uko mtaani wamekukoma leo.
Kabisa.
Wewe. Niko naamini bana, na leo amekuja na wife wake kwa lazima. Nimemwambia leo ukuja na wife wako naomba usije. Njoo na Msivana, mambo vipi?
Poa vipi?
Ni aje?
Shwari.
Umependeza.
Thanks.
Kantangaze. Muone bana, mnamfahamu baby mama alihit na rekodi kubwa Kantangaze, akapotea, Amini akamweka ndani.
Na shoga zako wabebe.
Amini sasa hivi yuko tayari kumtoa nje na kumwacha afanye mziki bana. Si ndio Amini? Hem, chukua mic uniambie, nakwaje? Mambo vipi?
Salama mzee, niambie fresh.
Kwanza maisha ya ndoa yanakutreat vipi mzee?
Bwana, yani neno lilobadilika ni ndoa tu, lakini maisha ni yale yale. Kikubwa ni kuheshimu kile kitu ambacho umeweza kuingia wakati ukiwa katika umri mdogo kama mimi. Kwa hiyo mimi naheshimu lile jina la ndoa, lakini maisha ni yale yale tu.
Ndio. Yeah.
Yeah.
Unampa ushauri gani Barnaba ambaye amemshinda kabisa?
Barnaba hajamshinda. Hayajamshinda kwa sababu hajatamka kama amemshinda. Yeah.
Kaachika tu.
Sijui kama ameachika.
Kakimbiwa na Mama Steve.
Yote mimi sifahamu.
Hivi unampaga pole? Ulimpa pole?
Siwezi kutoa pole kwa kitu ambacho sikifahamu.
Au hujui kama Barnaba ka Mama Steve kama kaondoka Barnaba hujui Amini?
Hapana, sifahamu.
Amini jamaa. Kuonyesha washikaji tena na Barnaba sasa hivi.
Sisi ni washikaji bado na tunaendelea kufanya kazi kwa pamoja, ila vitu vingine vya ndani mimi sivifahamu.
Okay. Na msio ulimpa pole mshikaji Barnaba, mshikaji wake Amini?
Mimi huwaga nina heshima sana na mashemeji.
Anyway, tuna video mpya ya Nini ambayo tunaitambulisha right now, alafu pia tutazama video mpya ya Namsi. Unakumbuka mara mwisho alikuwa kwenye Friday Night Live alitambulisha video ya Amini. So tunaanza na video ya nani jamani? What's up, what's up, what you got for me? Yeah, tuanze na ya Nini. Naomba mpe mic mami atuambie. Oi, hii ndio video yako ya kwanza.
Yeah.
Pressure ilikuwaje wakati unarekodi?
Actually kawaida though challenges zilikuwa nyingi kwa sababu ndo ilikuwa kwanza, ndo mara kwanza na experience. Kwa hiyo challenges zilikuwa nyingi, nilipata changamoto nyingi.
Yeah.
Though I can say zimeniweka sehemu fulani kwa sababu nimejifunza vitu vingi kupitia changamoto ambazo nimepata. Lakini nashukuru Mungu tukamaliza video ikawa poa.
Yeah. Sijakupa pole ulifiwa na babako eh?
Yeah, asante.
Pole sana. Yes. Anyway, tunatazama video yake inaitwaje?
Kumsahau.
Umsahau.
Kumsahau.
Kumsahau. Yake Namsi Vana kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Nipe mtazamo wako muda huu kupitia facebook.com/eatv.tv. Amini akati anafanya video ulikuwepo, ulikubali mavazi yake kwenye video?
Ya, wakati anafanya video nilikuwepo mwanzo mwenga au mwanzo mwisho. Kwa hiyo ukizungumzia mavazi ni kitu cha kawaida tu, shehe wangu.
Aha, ndio.
Kabla sikuwa naye alikuwa anavaa hivyo, umeelewa sijui. Kwa hiyo pia ni sehemu ya kazi vile vile. Yeah.
Okay.
Kwa sasa nyimbo kama hiyo mzee wangu hawezi tena kavaa mdira, umeelewa sijui mara mgauni mrefu, hiyo timbwili inachezeka vipi?
Ndio. Sure.
Yeah.
Yes, watu maarufu wengi wanapokuwa na mahusiano na wasanii ambao pia labda ni mke au ni mume ambao anaimba, huwa mara nyingi mmoja wao anafeli. Aidha mume atafeli kwenye muziki kwa sababu ya kumsupport mke wake, au mke wake atafeli kwa sababu ya kumsupport mume wake. Nyinyi mipango yenu ikoje kuhakikisha kwamba kila mtu ana maintain status yake?
Mimi nafikiri tumwachie Mwenyezi Mungu afu tuone kwamba kuna kufeli au kutokufeli. Na vile vile kwenye kufeli inategemea na nyinyi mmejipanga vipi, umeelewa sijui.
Chuda.
Ya, kwa hiyo kikubwa ni sisi tunafanya kazi. Ukisikiza mziki wa bibi anaofanya na wa kwangu ni miziki miwili tofauti. Kwa hiyo kila mtu atakuwa anapita katika kona zake au njia zake hapo.
Ndio. That's good. Namsi. Namsi amekuja kwenye Friday Night Live. Awali alitoka kantangaza na alikuwa na partner wake anaitwa nani tena yule dada?
Dija.
DJ ameishia wapi? Uliniambia kwamba utarudi naye na labda mtafanya kitu. Vipi?
Dija tunafanya kitu na producer mwenyewe ni huyo mzee baba.
Daxo Chali eh?
Yeah.
Daxo atatuambia basi.
Mzee baba ndo anaandaa project yangu mimi na Dija tena.
Okay. I don't know. Bana, nilikuwa niko na Namsi Vana of course pamoja na Amini Nini. Umetazama video yake na ni video ya kwanza kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Chukua mic Daxo.
Nimekuona unafanya hustle ambazo kaka yako hajawahi kuzifanya, kuwatengenezea wasanii video.
Yeah.
Umeona bana? Makochela alikuwa afanyagi kabisa, wala hana time hiyo.
Alikuwa anafanya.
Umeshaelewa? Mako alikuwa afanyi, akosha labda Godzilla tu msanii wake.
Alikuwa anafanya. Yeah, alikuwa anafanya za Godzilla na kuna ile ya Wakali Kwanza ile natamani alisimamia yeye pia.
Kwa hizo mbili tu ndo miaka 10 ya Makochali kama producer akatengeneza video mbili tu.
Lakini
Wewe tayari una video za nani yule anaitwa?
Itham na nini?
Itham, nini?
Yeah.
Nasikia sijui una ngapi zingine kama 6 zinakuja.
Kuna nyingine ipo ya kundi washashoot pia.
Ya kundi pia, umeona bana.
Yeah.
So Makochali anachukuliaje haso zako kama zimemzidi yeye hivi?
Ana appreciate. Unajua sometimes na msurprise. Umeona kama video ya nini? Nimeshoot afu nikaja kumuonyesha kama siku tatu nataka kutoa. Namwambia mcheki. Nisha shoot yani nishakaa muda mrefu nini.
Yeah, ndio.
So mimi mwenyewe sipendi sana kutegemea.
Okay.
So na yeye pia anapenda hivyo.
Okay.
Sheila pia game pia ina change. Enzi zile video haikuwa sana, walikuwa wana invest sana kwenye sound.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
So we gotta give a shout out kwa Mako Chali, of course, Daxo Chali right here.
Yeah.
Anachukua, anaweza kusema atachukua nafasi ya Mako Chali kama ataamua kuacha kutengeneza muziki. Miongoni mwa producers wakubwa kwenye Bongo Flava. Jamani, asanteni sana kuja kwenye show. Unaweza kumcheki
Shukran sana.
asante nawe.
Namsi right now, she's on Instagram.
I'm Savannah.
Namsi Vana, Amini anatumia Amini TZ.
Yeah. Yep.
Yes. Nini anatumia nini? Nini underscore TZ na producer wa Wema Sepetu, Daxo Chali baby. Ngoma ya Wema inatoka lini?
Wema tulifanya ile nani Playboy alisema anataka beat lakini hakutaka kufanya muziki serious. Yaani hayuko serious na muziki.
Basi mimi nakuaminia wewe.
Anataka kufanya tu yani for fun.
Mimi nakuaminia wewe kwamba unaweza kumfanya Wema akatoa ngoma akamconvince.
Kumconvince labda, yeah.
Fanya basi hivyo.
Lakini fans wake pia ndo wanaweza kumconvince ujue. Sio mimi wala sio yeye, watu fans wake.
So tuanze hashtag ya Make Wema Sing.
Yeah.
Haya basi.
Tunaweza tukamsha popo.
Tuamshe popo, si ndio?
Yeah.
Jamani, asanteni sana kuja kwenye show. Hii ni Friday Night Live.
Shukran sana. Asante.
Stay tuned kwa ajili ya Bill Nass, stay tuned kwa ajili ya Lulu Diva, stay tuned kwa ajili ya Dayna Nyange, brand new video kutoka kwake pia.